Kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 2016 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2016, na ilifanyikia kule Geita. Kauli mbiu yetu kwa mwaka huu tunasema hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Maudhui ya maadhimisho haya ni kutathmini hali ya usalama barabarani na kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa barabara. Maadhimisho ya wiki ya Nenda Kwa Usalama Barabarani mkoa wa Dar es Salaam yatafanyikia katika viwanja vya Mwembe Yanga, Temeke, kuanzia tarehe 7 mpaka 11 mwezi wa 11 2016. Natoa wito kwa wananchi wote wajitokeze kwa wingi kufika katika viwanja vya Mwembe Yanga, kwa sababu kutakuwa na elimu itakayotolewa kwa ajili ya kuwaelimisha watu wote, wananchi wote pamoja na watumiaji barabara wote, namna bora ya kushirikiana katika kupunguza ajali. Kutakuwa na wataalamu mbalimbali, lakini pia pamoja na elimu ya usalama barabarani kutakuwa na huduma za hospitali zetu za Muhimbili na hospitali za Temeke kwa ajili ya kupima magonjwa mbalimbali bure, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine ikiwa ni pamoja na macho. Kuhusu ukaguzi wa magari, kamati inawataka wamiliki wa magari na pikipiki kuendelea kupeleka kwa hiari yao katika vituo nilivyovitaja hapo juu kwa ajili ya kukagua magari. Tunaamini kabisa kwamba gari lililokaguliwa mara nyingi haliwezi kusababisha ajali.
Thibitisha kwamba gari lako linastahili kupata stika, unapata stika. Akiona kwamba halistahili, anakwambia katengeneze hichi na hichi na hichi. Atakuelekeza vitu gani uende kutengeneza. Ukishamaliza kutengeneza, rudisha pale. Akilikagua, akiridhika, anakupa stika. Usikubali tu mtu anakuja anakupa stika barabarani, hiyo hapana. Tumepiga marufuku kabisa na hakuna kitu kama hiyo. Sheria inaelekeza mtu yoyote anayepanda pikipiki bila kuvaa kofia ashtakiwe, bila kujali huyu ni dereva, huyu ni abiria. Na tukikukuta umepanda pikipiki hujavaa kofia, tutakukamata, tutakuhoji kwa nini unafanya hivi, na tutakufungia mabusu tukupeleke mahakamani.
Kwa hiyo ningependa kutoa rai kutumia wiki hii ambayo inaanza Jumatatu tarehe 7 mpaka 11, watu waje kwa wingi waweze kupata elimu.